Mheshimiwa Baba Askofu, ama baada ya utambulisho huo, nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Kristo tumaini letu. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuifikia siku hii muhimu kwetu ya kusherehekea maadhimisho ya Jubilee kwa watumishi wa Mungu. Mheshimiwa Baba Askofu, mapadre na watawa, kwa wote waliotimiza ile wa miaka 50 na hata miaka 25 ya utumishi katika shamba la Bwana. Pamoja nanyi leo hii, naomba nitumie nafasi hii kutoa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye binafsi ilikuwa aje kushiriki nasi hapa leo, lakini kutokana na majukumu ameshindwa kuungana nasi na ameniagiza mimi kama mkuu wa mkoa nifikishe salamu zake za upendo kwa Jubiliani na waumini wote, na kwamba yupo pamoja nanyi kiroho katika maadhimisho haya. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Baba Askofu, mapadri na watawa kwa kuifikia siku hii. Kazi mnayoifanya ya kuchunga kondoo wa Mungu ni kazi ngumu, na katika umri wenu tunajua mmekutana na mengi, lakini mmeweza kuyapita na kuyashinda kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, ninaomba nitoe pongezi nyingi na kuahidi kuendelea kushirikiana nanyi katika masuala mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Kigoma. Kwa bahati nzuri, mkuu wa wilaya ameshaanza kutoa ahadi ya kuendelea kushughulikia baadhi ya migogoro. Baba Askofu, nilikuwa sipo hapa karibu wiki moja na nusu, lakini jana nilikunakilisha moja kati ya barua ambazo zina address namna ambavyo serikali imeshughulikia mgogoro wa pale Uvinza kati ya Kanisa Katoliki na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Ninaamini itakuwa iko njiani kama itakuwa haijafika, lakini ni kuonyesha kwa namna ambavyo serikali imedhamiria kuona kwamba hakuna uporaji wa eneo la kanisa au taasisi nyingine yoyote unaofanywa. Tutaendelea kusimamia sheria, kanuni na taratibu ili watu waendelee kufanya mambo yao kwa kufuata sheria za nchi ambazo ziko wazi. Lakini pia kwa sababu limejitokeza leo, ni kuahidi mosi, kuendelea kushirikiana katika kutatua migogoro hii kwa kuwatumia wakuu wa wilaya waliomo katika wilaya mbalimbali ambazo ninazisimamia. Lakini la pili, niombe pia kanisa na taasisi nyingine, hili ni ombi langu la pili, kuendelea kutunza maeneo ambayo tunayamiliki kwa sababu sheria inatutaka tufanye hivyo. Tutunze beacon, tutunze hayo maeneo, kwa sababu wakati fulani migogoro hii inafika katika level ya serikali ikiwa imechelewa. Kwa hiyo kunakuwa na kusita sita katika kuishughulikia. Tutachukua hatua ili tusiendekeze tabia ya watu kutokufuata sheria. Lakini mwishowe nitoe rai kwa wananchi wa Kigoma na maeneo mengine kufuata sheria, na kwamba mwisho wa yote hata uking'oa beacon, beacon haziwekwi ardhini. Beacon za siku hizi zinaelea hewani kwa sababu ni coordinates. Kwa hiyo hata uking'oa jiwe, kwa sababu unashindwa kung'oa lililoko juu kwenye mawingu, ili lingine unajisumbua tu. Watakuja na GPS wataalamu watakuja kusimika lingine. Kazi yako itakuwa ni kung'oa mawe, lakini huwezi kubadilisha mpaka. Tuendelee kuheshimu sheria kwa sababu iko hapo kwa ajili ya kutusaidia sisi wote. Baba Askofu, leo ilikuwa niseme sana, sasa na mambo yaliyonitatiza kidogo. Mosi ni kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisije nikasema mengi kuliko yale ambayo angesema yeye. Lakini la pili, hapa sasa kuna wanazuoni wengi. Ukishaona maaskofu wamejaa hapa, nguvu za sisi waumini zinapungua kidogo. Naanza kusikia miguu yangu inaanza kuchoka. Sasa uniruhusu tu kwamba baada ya kuwa Mheshimiwa Anna Makinda amezungumza swala la sensa, mimi nikushukuru sana wewe na viongozi wengine wote kwa namna ambavyo mmelibeba jambo hili la kiserikali kwa moyo wenu wote, na kwamba tuna imani kwa sababu ya nguvu mlionayo, power of the ear, yale mambo ambayo Wakristo hawa wasingeweza kutusikiliza sisi, wamewasikiliza nyie, na sensa yetu itaenda kufanikiwa. Sasa nilipokea zawadi, Baba Askofu, uniruhusu kwa kumalizia.
Na sasa wameandika fragile. Nilikuwa nimekimbia airport kwenda kupokea ili niwasilishe kwako. Sasa kitu fragile ni kitu ambacho kinaweza kuvunjika. Ninaomba kama ukiridhia, na bahati nzuri yani nituma pia aliridhia, nifungue ili kama itakuwa imevunjika kwa sababu ya fragility, basi nirudi nayo ikaandaliwe upya. Kama itakuwa haijavunjika, nikukabidhi ambayo haijavunjika.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nasaha hizo, salamu za serikali pamoja na zawadi kubwa ambayo umempatia Mhashamu Askofu Joseph Mlola kwa siku yake hii ya leo ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa yote. Baada ya hapo sasa ninapenda kumkaribisha yule ambaye anasimamia ratiba ya siku ya leo ili kutueleza yale yanayofuata. Karibuni.